Augustino Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilwi swali letu na
Sekta ya utalii ina mchango mkubwa katika kuliingizia taifa fedha za kigeni. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha miundombinu ya barabara na hoteli na air trips katika pori la akiba la Kigosi?
Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Augustino Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba mchango wa sekta ndogo ya utalii katika uchumi wa taifa na maendeleo ya jamii ni mkubwa sana, hususan kwa kuongoza katika kuipatia serikali fedha nyingi za kigeni na pia kuchangia pato la taifa kwa ujumla kwa kiwango cha asilimia 17. Aidha, wizara yangu inaamini kwamba kwa kuboresha miundombinu, vivutio na utoaji huduma, sekta hii inaweza kuchangia zaidi katika pato la taifa na upatikanaji wa fedha za kigeni. Mheshimiwa Naibu Spika, mapori ya akiba ya Moyowosi na Kigosi yenye jumla ya kilomita za mraba 21,060 yanapakana na mikoa ya Kigoma, Shinyanga na Geita. Eneo kubwa la mapori hayo ni ardhi oevu ambayo inawezesha upatikanaji wa maji kwa kipindi chote cha mwaka kwa ajili ya ustawi wa wanyamapori. Mapori haya ni moja kati ya maeneo ya mkakati ya wizara katika kuinua utalii wa kanda ya magharibi na kanda ya ziwa magharibi, ambapo kwa sasa yanatumika kwa shughuli za utalii wa uwindaji. Aidha, baadhi ya maeneo ndani ya mapori haya yana rasilimali za wanyamapori na uoto wa asili mzuri unaofaa kwa shughuli za utalii wa picha na hivyo kuhitaji uboreshaji wa miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 3C ya ilani ya CCM 2015-20 2015-2020 inasisitiza juu ya umuhimu na inaelekeza serikali kuboresha miundombinu ndani ya mapori ya akiba ikiwa ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba mazao yatokanayo na maliasili yanaendelea kuchangia katika ukuaji wa uchumi na fursa za ajira katika kuwaongezea wananchi kipato.
Mheshimiwa Augustino Masele, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza naibu waziri maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, mapori ya akiba mengi yamegawanywa za uwindaji na uwindaji huu umekuwa unachangia katika kupunguza wanyama, kwa maana ya kwamba wanyama wale wanauawa, na kwa maana hiyo ipo siku wanyama hawa wanaweza wakatoweka kabisa. Je, serikali ina mpango gani wa kuitenga pori la akiba la Kigosi kuwa ni hifadhi ya taifa ili kwamba wale wanyama ambao wamekuwa wakipunguzwa sehemu nyingine wao wanapata eneo ambao watapata ulinzi, wazaliane, waongezeke, ili kusudi waweze kusogea tena sehemu ambao kuna zile leseni za uwindaji. Kwa maana ya kwamba ukiangalia kwa mfano mapori ya akiba ya Selous ipo Udzungwa National Park. Ukienda Ruaha kuna Ruaha National Park na kuna Ruaha Game Reserve. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa na shauri kwamba ikiwezekana haya mapori ya Kigosi Moyowosi iwepo tena sehemu nyingine ambayo itakuwa ni hifadhi ya taifa ambako hao wanyama watapata nafasi ya kuwa wanaenda kuzaliana na kuweza kuongezeka kwa wepesi. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa
Mheshimiwa Masele, naomba ufupishe tafadhali. Naona swali la kwanza ushauri wako umekuwa mrefu. Swali la pili nenda straight kwenye swali.
Asante. Naomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba katika jibu lake la msingi amesema kwamba serikali ina mpango wa kuanzia mwaka 2016-17 mpaka 2020-21 wa kuimarisha miundombinu. Je, Mheshimiwa Waziri, wizara yako itakuwa tayari sasa kutengeneza ile barabara ya kutoka Masumbwe kuelekea Kifura katika wilaya ya Kibondo ili kuweza kurahisisha utalii wa ndani? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa kama ifuatavyo. Kuhusu swali la kwanza la utaratibu wa uvunaji na namna ya kuhakikisha kwamba uvunaji huu unakuwa uvunaji endelevu ili kuwezesha uvunaji huo usiathiri idadi ya wanyamapori kwa maana ya kufikia kiwango cha kumaliza baadhi ya aina au species za wanyamapori. Jibu lake ni kwamba utaratibu huo upo na ndio utaratibu unaotumika. Huo utaratibu unaitwa kota. Kuna kiwango maalum au kuna idadi maalum ya wanyama ambao wanaruhusiwa kuwindwa. Kwanza kuna aina maalum ya wanyama wanaoruhusiwa kuwindwa, lakini pia kuna idadi maalum ya wanyama wanaoruhusiwa kuwindwa katika kipindi kinachotajwa kwa mujibu wa kanuni. Sasa kuhusiana na Kigosi Moyowosi, nimesema kwenye jibu la msingi kwamba tunalo eneo tunafanya utalii wa uwindaji, lakini leo eneo lingine ni kwa ajili ya utalii wa kule ambako tunafanya utalii wa picha ndiko maeneo ambako tunatarajia kwamba kwa kutowawinda wanyama basi wataendelea kuzaana kama mheshimiwa anavyoshauri. Lakini kwa ujumla ushauri tumeupokea na tutaufanyia kazi vizuri zaidi ili kuweza kuboresha. Kuhusu swali la pili la barabara aliyoitaja, labda niseme tu kwa ujumla kwamba tunapozungumzia miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, kwa upande wa hifadhi, ziko barabara ambazo hizi zinashughulikiwa moja kwa moja na Wizara ya Maliasili na Utalii, barabara ambazo ziko ndani ya maeneo ya hifadhi. Ukishatoka nje ya maeneo ya hifadhi unakutana na mfumo wa kawaida wa barabara kitaifa, ambapo utakutana na barabara zinazopaswa kutengenezwa na halmashauri zinazohusika za wilaya, lakini pia utakutana na barabara zile. Lakini miundombinu yote hiyo ni ya muhimu kwa sababu watalii hawawezi kufika kwenye hifadhi bila kusafiri umbali mrefu, pengine wanatoka Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo serikali itaendelea kuboresha miundombinu kama ya barabara, zile barabara kuu kwa kupitia utaratibu wake wa kawaida wa kiserikali wa kutengeneza na kuimarisha barabara hizo, lakini zile za halmashauri vile vile mpaka watakapofika ndani ya hifadhi. Lakini zile za ndani ya hifadhi tunaendelea.